Nina swali moja la msingi ambalo limekuwa topic katika mitandao na watu wanalizungumzia, wengine hawana elimu yao na wengine kama wanabeba mkumbo kwamba yo, mimi nikija kupata mtoto lazima nitafanya DNA test na nini. Nafikiri limekuwa ni swala ambalo watu wengi wanaliimba. Sidhani kama kwenye topic, sidhani kama wakati maybe unalizungumza hilo somo katika Afya Check, pengine nilikuwa nalifuatilia, sikumbuki kwa sababu pia TV ilikuwa changamoto. So muda tunaangalia TV, mama zetu wa kibongo unawajua, ukifanya vibaya huko usiku ana mood yake mbaya, kazi shule asili yote anamalizia kwako wewe. DNA ina umuhimu gani kitaalamu na athari zake kama mtaalamu?
Kwanza kabisa umezungumzia zamani. Zamani kweli DNA ilikuwa ni changamoto, sio? Sasa hivi ni kitu ambacho ni cha kawaida kidogo. DNA kwa lugha rahisi sana ni mchoro wa namna ambavyo mwanadamu atakuwa, kiumbe kitakuwa. Sio wanadamu pekee wana DNA. DNA ni mchoro. Kama ambavyo unataka kujenga nyumba yako, unaweka ile ramani yako, sio eh? Sasa ule mchoro huwaga ni matokeo ya ideas ambazo zimetoka kwa baba na ideas ambazo zimetoka kwa mama, ambazo hivi ni tunaita sisi kromosomu, si ndio eh? Ambazo zimetoka kwa baba na nyingine ambazo zimetoka kwa mama, ambazo hizi zimetengeneza mchoro wa mtoto atakuwaje, sikio litakuwaje, pua itakuwaje na nini kitakuwaje. Na hii ndio ambayo inakuja kutengeneza sasa wewe unakuwaje. Kwa kifupi ni utambulisho wa wewe ni nani na umetokea wapi. Na hiki ni kipimo ambacho tukikifanya maana yake tunataka tutambue asili au tutambue changamoto zilizopo. Ndio sababu mbili za kufanya kipimo cha DNA. Kwa sisi kwa sasa mpaka sasa kwa ukubwa sana tunaofanya kwa sababu ya utambulisho wa asili, ambao hii maana yake ni kwamba je, huyu ni mtoto wa huyu na huyu au huyu si mtoto wa huyu na huyu. Na ndio imekuwa dhamira yetu wengi kuifanya. Ukiniuliza umuhimu wake, nitakwambia umuhimu wake ni kwamba itakufanya tu utambue asili ya huyu mtoto au huyu kiumbe ametokea wapi.
DNA haijawahi kuongopa?
DNA hawezi kuongopa. Sababu DNA ina uhakika wa kufanya kitu jibu sahihi kwa asilimia 99.999999 isiyokuwa na mwisho.
Hawezi kuongopa. Ibakia zero tu.
Ambayo haina mwisho, kwa sababu yenyewe ndio hicho inachofanya, kwamba ninachoangalia mimi ni ile ramani, that map ambayo hii ndio iliyomtengeneza Isaac, kwamba bana hiki kilitoka wapi na hiki kilitoka kwa nani, huu ulikuwa ni ushauri wa nani, huu ulikuwa ni ushauri wa nani, hii ilikuwa hivi na hii na hivi. Kwa hiyo inakuletea wewe uhakika wa wapi ambapo ndio asili yako.
Lakini DNA inaweza kupimwa katika hali ya mimba mpaka mtoto akishazaliwa.
Kwa mimba kwa Tanzania bado. Kwa Tanzania bado. Ila kwa wenzetu wanaweza.
Kama mimba mtu anacheki bana, kinachotoka sio cha kwangu hapa.
Lakini nimependa ulivyosema hivyo, ambayo ndio inaletea kwenye hasara. Uliuliza faida na hasara. Sasa umekuja mwenyewe kwenye hasara. Mara nyingi wengi wetu sisi asilimia, siwezi kusema kwamba ni tafiti, lakini asilimia kubwa sana, zaidi ya asilimia 80 ya watu wanaofanya kipimo cha DNA huwaga lengo lao ni kujaribu kujua utambulisho, kama je, huyu mtoto ni wa kwangu ama sio wa kwangu. Ambayo mimi ukiniuliza, of course kwa mazingira yetu sisi ina hasara zaidi ya faida. Kwa nini? Kwa sababu kama alivyosema Profesa nimemsahau jina profesa wangu yule, ambaye alisema kwamba sisi kama taifa, kama jamii, tumekuzwa kwenye maisha ambayo sisi ni social parents. Yaani sisi ni wazee wa kijamii, wazazi wa kijamii. Kama bwana huyu ni mtoto wako, sawa, mimi nitamlea. Inapokuja kwenye kujua sasa kama ni wa kwangu au sio wa kwangu, sawa eh? Maanake ni kwamba inakuja kutupeleka kwenye uamuzi wa kama huyu mtoto nitamlea ama sitomlea, ambayo kimsingi kwa yule mtoto si sawa, sidhani kama ni haki. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sasa kama Isaac, sio daktari, sio nani, nitakwambia mimi ninaona hasara, si ndio eh? Kuliko faida. Faida ni kwamba mimi namtazama yule mtoto ambaye kimsingi lengo letu ni mtoto akue akiwa kwenye nyumba ambayo ina wazazi ambao wanamlea, na kwamba tafrani yote ambayo itapelekea huyu mtoto mzazi mmoja asiwepo, mimi sioni kama ni nini, ni faida. Nazungumza ni mimi. Kwa hiyo naomba msiniquote kama nimezungumza kwenye nikiwakilisha wanasayansi au wataalamu, hapana. Nazungumza kama mimi.
Na kwa sababu mara nyingi sana dhamira ya kwenda kufanya DNA test huwa inaanzia kwenye nafasi ya wasiwasi. Yaani watu wengi ambao wanasema wanangoja tukafanya DNA, tayari ana maswali kichwani mwake ambayo hayo maswali jibu lake kama likitokea kwamba ikawa sio, matokeo yake ni kwamba yule mtoto hatofaidika. Si unaelewa point yangu eh? Yaani huku ndipo ninapotokea. Ingawa dhamira ya kufanya DNA test ni kujua asili na itabaki pale pale kwamba mzazi wake ni huyu na alitokea huku na huku na huku na huku basi, au kujua kama hawa kweli wana changamoto fulani ya kiafya ambayo inaweza ikamtokea huyu mtoto akiwa mtu mzima, au ndo sababu kwa nini mtoto sasa hivi anaugua, ambayo ndo faida yake, kwamba kujua kwamba kuna hitilafu fulani ya kiafya ambayo ni ya kijenetiki ambayo tumeiona. Kwa hiyo huyu bwana mdogo au huyu bibi mdogo ambaye sasa hivi anataabika na hatujajua sababu ya kwa nini anataabika, pengine ni huu ugonjwa ambao ni wa kurithi ambao tumeugundua kutokana na nini? Na kipimo cha vinasaba.
Sawa, nataka nifahamu hapo hapo. Inawezekana mtoto asifanana naye hata kidogo, lakini kama nao.
100%.
Yaani kuanzia nywele, vidole, kuongea, rangi, kila, yani hayupo kwenu kabisa, nitakataa.
Hayupo kwenu au hayupo kwako?
Yaani hayupo kwako, yani hata fanana na mama yako, bibi yako, shangazi yako, yani yeye hayupo.
Swali langu lina tofauti kubwa sana. Hayupo kwako au hayupo kwenu? Kuna tofauti sana.
Yaani hayupo kwangu, ni kwa babake.
Kwa sababu ukisema hayupo kwenu, kwa sababu pia kwa historia yako wewe umeweza kwenda mpaka mbali sana, umefika kwa babu yako au babu wa babu.
Hamna, kwa pale pale round labda dada yangu nini. Maana genetics lazima inasoma kwa mababu sometimes.
Muda mwingine nafanya hivi kwa sababu huwezi kujua umechukua kitu gani. Na pengine hamjafanana sura wala pua wala nini, lakini mmefanana mkono au mmefanana kiganja, mmefanana nini.
Kama mimi
Kwa kifupi ni kwamba kinasaba hakiwezi, tusirudi kwenye kinasaba, muonekano hauwezi kuwa kitambulisho cha kwamba huyu ni, again nasema hivi kama mimi, si ndio eh? Kwa sababu najua pengine labda kuna watu wazima watakuja watasema hapana, kwa sababu kuna maeneo ambayo mtoto akizaliwa wanaangalia sikio, wanaangalia nini, chapa, afu wanakuambia bwana huyu wa kwetu. Lakini hiyo haiwezi kuwa kwa 100% kisayansi.
wapo wataalamu.
Kidunia pengine wanaweza kuwa wanajibu, lakini kisayansi kipimo halisi na cha mwisho kabisa ni kinasaba.
Sababu nimeuliza hili, kulikuwa kuna mkasa nimeusikia sikia kwamba kuna mama alienda kumwona mtoto akasema huyu mtoto wako. End of the day mtoto kwenye kukua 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 kukua, hey, anaibuka mara sio mtoto wako. Kwa hiyo nikasema how comes mama alisema toka siku ya kwanza hata kama mtoto ni mkubwa mkubwa kidogo kwamba huyu ni mwanao. Alafu how comes nowadays DNA imetest imekataa? Ina maana muonekano unaweza ukasema huyu ni mwanao, kumbe sio mwanao, si ndio?
Inawezekana kabisa. Again, ndio maana narudia pointi yangu ya msingi, muonekano sio kithibitisho cha 100% kwamba huyu ni mwanao au si mwanao. Kinasaba ndio kithibitisho cha 100% kwamba huyu ni mwanao ama si mwanao. Kwa sababu pia kumbuka tunaishi kwenye jamii ambayo mwingiliano ni mkubwa sana. Mfano rahisi, sijui kama ushawahi kuangalia Waghana, ila sisi huku Afrika Mashariki tukiangalia raia wa Ghana, wananchi wa Ghana, tunaona kama wamefanana.
Ghana, Nigeria, nikiwa Mali, ukiangalia tunajua ni Mali Mghana.
Asante sana. Kwa hiyo na wenyewe wakituangalia sisi, umeelewa point yangu eh?
Wanajua hivi.
Kwa sababu tu ya existence ya kisocial, yani kwa maingiliano mengi, sisi tumefanana bottom line. Ingawa si wenyewe tunaweza tukajitofautisha. Ni sana wewe mtu akikwambia bwana Wachina unaonaje, utasema wamefanana, lakini wenyewe kwa wenyewe wakiangaliana wametofautiana. Kwa hiyo point ni kwamba, narudia tena, muonekano sio kithibitisho cha 100%. Kwa sababu inawezekana kweli amefanana na jirani, inawezekana amefanana na yule, inawezekana amefanana na yule kule. Kwa sababu ya social being. Yaani sisi katika mazingira yetu tumekaa katika jamii kwa muda mrefu sana kiasi cha kwamba mwingiliano wa kijenetiki umekuwa mkubwa. Na hapa tukizungumza kwa mfano kwa Tanzania tuna faida. Mungu ametubariki, nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo hata ule uwezo wa kufanana unakuwa mdogo. Ila ukienda kwenye nchi ambazo ni ndogo, utagundua kwamba kama wananchi wote kama wamefanana, kwa sababu mwingiliano wao vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi umepelekea sasa hata tujenetiki fulani twa kufanana tule tupo.
Unasema ukikaa Waswahili wanakuambia kitu ambacho kinaonekana mara kwa mara kinakuwa kinazoeleka. Kwa hiyo inawezekana hiyo Tafsiri ya wazazi wetu kwamba ukimwona Dr. Isaac mara kwa mara kwa mara, hata kama ukija kuzaa, huyu naye kafuata mjomba wake Isaac Maro, kwa sababu tu kuonekana. Nataka tumalize na hili swala la mwisho. Maybe ushauri kwa watu pale ambapo wanapima genetics na kukuta kwamba mtoto sio wa kwako. Ushauri gani ambao unawapa? Kwa sababu tunaona mpaka vichekesho, baba akaenda kupima DNA kwenye pikipiki, mtoto kakaa nyuma, mzee kama katikati, kwamba lolote limkute dogo kwa sababu sio damu yangu. Ushauri endapo utafanya DNA test utakuta kwamba kile kiumbe sio cha kwako.
Again, hili linakuja kama mimi kama personal. Kwanza tukienda kwenye upande wa kiimani, kuna sababu kwa nini Mwenyezi Mungu amekupa huyo mtoto. Nikimaanisha umlee. Vitabu vinasema kwamba sisi kama wazazi kazi yetu sisi kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunawalea watoto na kuwasababisha waje kuwa raia wema, yani waweze kujitegemea, si ndio? Hiyo ndo kazi yetu, hamna kazi nyingine. Na whether mtoto ni wa kwako ama si wa kwako, lakini kwa sababu jukumu lako kama mzazi ni kumfikisha mahali, basi hilo tulisimamie. Lakini la pili, mimi ningependa kusema kwamba hasa inapokuja kwenye wasiwasi kama na huyu mtoto sio wangu, sio wangu, lazima kuna chanzo, lazima kuna sababu kwa nini umepata wasiwasi, kwa sababu sio natural. Kwa hali ya kawaida mwanadamu sio mtu wa kuwa na doubts, kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ni bora mara mia turudi kwenye ile doubt yetu ya mwanzo, kwa nini nimepata huu wasiwasi, na tulizungumze, alafu tuliresolve. Tukimalizana nalo hili tumlee mtoto. Hilo ni kubwa sana. Lakini pia la tatu, sisi pia kama wanajamii hatuna uhakika kama hao ni wazazi wetu. Tumekuwa kwenye mazingira ambayo kimsingi tumelelewa, tumekuwa, tumeendelea na maisha yetu tukijua kwamba wale ni wazazi wetu, lakini kwa kuna DNA test. Kwa nini leo hii tuilete kwenye maisha yetu ya kila siku? Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba tulee watoto, tuwapatie fursa ya wao kuwa na mzazi au wazazi, na tuweze kuwatengenezea utaratibu wa wao pia kuja kuwa watu wazima kwenye maisha ambao wanajitegemea. Haya mambo mengine yote ni batili. Maisha ni mafupi sana. Tunaweza sasa hivi tukasema kwa sababu una nguvu. Kutoka ujana mpaka uzee ni muda mfupi sana. Na ipo siku ambayo unaweza ukahitaji msaada ambao yule mtoto ambaye ulidhani kwamba wakati ule ulipokuwa unajaribu kumweka pembeni, pengine ndo anaweza kawa ndo mtu pekee ambaye yupo kwenye nafasi ambayo anaweza kukusaidia. Narudia kama alivyosema profesa ni kwamba sisi ni wazazi wa kijamii, we are social parents. Lazima turudi kwenye hilo eneo. Na tukirudi kwenye hilo eneo, basi maanake mtoto atakuwa vizuri, jamii itakuwa salama, na mwisho wa siku uzee wetu sisi tutatunzwa.
Dr. Isaac Maro, mimi nakushukuru kwa muda wako. Cha kuambia watu kuhusu Afya Check, maybe huduma ambazo kuna wengine maybe wanatamani kufahamu vitu, pengine toka iache kuangalia Afya Check ni kitambo kidogo, wengine hawafahamu social platform zako maybe, maana sio kila mtu ambaye kwa wakati ule hata hizi smartphones zilikuwa sio nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana wakati ule kwamba TV ilikuwa ina nguvu sana.